Karibu tena nyumbani, karibu tena nyumbani. Mmekuwa ni wasaliti, mmekuwa ni wasaliti.
Mwanambago, mzimu wa Mwanambago.
Hatutaki kelele, hatutaki kelele. Bi Fatma, rudi nyuma kidogo, kaa nyuma sambamba na wakuru. Fatma.
Mzimu wa Mwanambago, tumekuja, tuna matatizo.
Ulitusahau, tulijua mtakuja, tulijua mtakuja, tulijua mtakuja.
Ndiyo, hapa ni nyumbani hapa, lazima turudi hapa, ndo kwa wakulu wetu.
Rudi nyuma mwanetu, rudi nyuma mwanetu, rudi nyuma mwanetu, rudi nyuma mwanetu, rudi nyuma mwanetu. Fatuma, Fatuma, rudi nyuma. Acha. Tulijua mtakuja.
Tumekuja.
Fatuma.
Naomba msaada jamani.
Fatuma.
Tumeelemewa, tumeelemewa jamani, tumeelemewa. Tumekuja wakulu wetu, mtusaidie, tuseme na mizimu. Sasa hivi tunapata mateso, mizimu inatuadabisha sasa hivi hatuna maisha. Kama mimi mpaka pakulala sina, mimi na mwanangu wa mizimu, mizimu ya Mwanambago.
Ulikengeuka, ulikengeuka, ina ikapapatuka. Sasa umerudi tena, leta kinachohitajika. Tulikupa bibi yako, mama wa mama yako, bibi yako wa mama yako, umtuze. Umeenda kumpoteza.
Mwana.
Unajua huyu ni nani?
Namjua.
Huyu ni nani?
Huyo ni mtoto wetu wa mizimu, nilipewa. Huyo ndo bibi wa bibi zangu.
Huyu ni bibi yako, huyu ndiye aliyekuzalia mama yako, mama yake na mama yako. Tukakwambia umtuze, angalia anazidi kukonda, anazidi kuwa bibi. Tulikwambia awe kijana, awe kama mwanao. Umeweza kumtuza?
Ah, nimeshindwa wakulu, wakulu jamani, nilishindwa. Ndio maana niko hapa leo, nimekuja hapa jamani, mtusaidie, tusaidieni jamani, tumekwama, mateso tunaopata kupitia huko wenyewe mnaona, mnaona. Naomba niseme na hii mizimu ya hapa jamani, tusaidieni, mambo yamekuwa jamani, jamani. Mwanambago, Mwanambago.
Bibi Khadija,
Babu.
Zamani tumekutesa sana.
Ndiyo babu.
Tulikuwa tunatamani ubaki na sisi huku mizimuni, tukaona umsaidie huyu mwanetu, lakini ameshindwa kukutuza mpaka leo unaonekana kama huna mwelekeo.
Ni kweli babu, na maisha magumu, yani kila nalonifanya babu yangu, yani sina mwelekeo kabisa, kama alivyosema mama, mambo yangu yamekuwa magumu, yani nyota yangu imefifia kabisa, mume wangu ameniacha, yani naishi maisha magumu babu, nisaidie mzukuru wangu.
Huyu sio mama yako, huyu ni mjukuu wako. Tulikuweka kwake ili mambo makubwa yatokee, mambo ya giza hili, mambo ya dunia, ulimwengu tuutawale sisi, lakini Fatuma ameshindwa kufanya kazi.
Nisameheni, nisameheni, nisameheni wakulu, nisameheni. Mambo yameniwa vigumu, niliwageuka, lakini sasa hivi mambo yananigeuka mimi. Nisaidieni, nisaidieni jamani wakulu, nimekuja tena kwa mara nyingine nipate nguvu zangu jamani, nirudi kama zamani, mimi niwe mama Khadija yule nilikuwa natamba mtaani. Sasa hivi mimi mpaka watoto wananidharau, mpaka kile kijitoto kiosa kile kinanijibisha vyovyote. Mimi mama Khadija? Ah, hapana, Bi Fatma nataka nirudi kama vile zamani.
Hatukukutumayo, hatukukutuma kwa Osama, hatukukutuma kwa mtoto mdogo kama yule. Wale watoto wapo kwa ajili ya kazi zao, tungemtaka tungemchukua mwenyewe. Wewe ulimchukua wa kazi gani, Osama? Tunataka tujue. Tumesikia kwamba unafuata mambo ya dunia, mambo ya mitandao. Unajiita nani mitandaoni?
Don Dada.
Wewe ni Don Dada?
Wewe tulikwambia uitwe fyangu fyose. Wewe tulikuita uitwe Mapingena. Wewe tulikuita uitwe Mwafyale.
Mimi nimejiita Don Dada, mambo ya dunia yamenitawala, ndio maana nikawa na kile kivulana kile kijana. Dunia naye na raha yake.
Mjukuu wako ameshindwa kazi. Mjukuu wako ameshindwa kazi. Tutakuchukua wewe au tutamchukua yeye? Yupi aendelee kuwepo ulimwenguni?
Jamani, tunataka tuwe wote ili tusaidiane, turudi kwa mara ya pili, tusaidiane, tuwe na nguvu ambaye ya ile ya mwanzo ile iwe ndogo, sasa hivi iwe bonge, yani kama radi, tuwe kama radi, tunapasua paka miti mikubwa.
Ili upate nguvu, tulikupa Hadija, tulikutuma peke yako. Tulipoona unashindwa, tukakupa Hadija, tukawapumbaza walimwengu.
Ndio.
Tukawapumbaza wale viumbe.
Ndio.
Wasijue ya kwamba Hadija sio mwanao. Ukasema Hadija ni mwanao. Tukamweka hawakujiuliza umemzaa saa ngapi. Wenyewe walifurahi tu naye. Tukakupa yule mzee. Baba Hadija yuko wapi?
Baba Hadija nimemwacha kwa Mwanalumango. Mimi dunia imeniadaa. Dunia nimeiona tamu. Starehe mimi na mwanangu tukazivaa. Ndo tatizo hilo jamani, wakulu mtusaidie sisi. Mateso tuliyopata wakulu, nyewe wenyewe mnayaona.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Bibi, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu.
Mbona ulishindwa kazi tuliyokupa? Tulikwambia usiende kwa msichana mdogo, wewe umeenda kwa msichana mdogo. Tulikwambia hiyo ni ngozi tu, huo ni mwili tu ili usiwatishe watu, lakini kwa nini umefuata ujana?
Ndo dunia, dunia imetuadaa, ndo kama hivyo.
Mnapenda ujana. Wewe kikongwe kama wewe, kikongwe kama wewe, unaenda kusema unaolewa na Juma, unafaa kuwa na Juma.
Lakini mizimu si ndo mnikabidhi yule mwanaume nyinyi wenyewe jamani. Mimi nimekosea tena wapi baba?
Tulikwambia ni nyoka utakuwa naye, Juma utakuwa naye ili walimwengu wasikupige na joka uwe naye, lakini ukampendelea Juma. Umeona tulichomfanya Juma, amekuwa zezeta lako, lakini leo umeshindwa, leo umeshindwa, leo umeshindwa, leo umeshindwa.
Nisamee mzukuru wako, nisamee jamani, mizimu mnisamee. Mimi ni kweli nimekosea, lakini mimi kama nimeshinikizwa tu, kwa sababu nilishakaa kwenye mwili wa mtu.
Shika hapa. Acha! Acha!
Tusaidiane, tusaidieni jamani.
Hatuwezi. Mmefuata ulimwengu, mmeingia sehemu ambayo sio. Tulikwambia hatuingiliani na mizimu ya wanadamu, ya waganga matapeli. Kwa nini ulimfuata Mama Franci? Yule ni mchawi wa kawaida, yule anadili na wachawi wa kawaida, sio mizimu kama sisi.
Ndio maana nilimtisha mimi, nilimtisha.
Tunashindwa kuwasha moto. Haya, Fatuma, shika, tujaribu kumwokoa bibi yako, ila bibi yako ameshachukuliwa mpaka sasa hivi tunavyoongea, bibi yako amechukuliwa. Ngoja tujaribu kumwokoa. Hadija, walikuwa wanakuita sauti ya nini?
Ya kasuku.
Wewe ni bundi, wewe ni bundi, wewe ni bundi. Unaitwa kasuku. Kasuku ni mbea, kasuku ni mnyama asiyetakiwa, kasuku ni mnyama anayependwa na binadamu. Wewe hutakiwi kupendwa.
Sawa sawa, nimekusikia babu mzimu, nimekusikia.
Siniite mzimu.
Mwanambago, Mwanambago.
Wamekata, wamekata kwa mara ya kwanza.
Sameheni jamani, tunaomba mizimu mtusamee, kina Mwanambago. Tusameheni jamani, mkubali basi msamaha wetu.
Nitaning'iniza hiki kitambaa hewani, kitakapokubali kuwa hewani, ndipo hapo ambapo watakuwa wamekubali kukusamehe, na kama kitaanguka chini, basi Hadija utaenda chini kuanzia leo. Fatuma.
Jamani.
Hivyo jamani.
Msitufanyie hivyo jamani, Mwanambago, Mwanambago, msitufanyie hivyo, tusaidieni, sisi ni watoto wenu. Tumerudi tena kwa mara ya pili jamani, tunaombeni msaada wenu, msitufanyie hivyo, mizimu ya wakulu. Oh, jamani, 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 jamani.
Tumekosa.
Oh, jamani, msitufanyie hivyo. Ah, jamani.
Mnaniua.
Ah, eh, eh. Oh.
Niache hii ni taifa.
Oh, Mwanambago. Oh, Mungu wangu. Oh.
Bibi, Bibi, imesha wimbo.
No.
Imesha wimbo. Imesha wimbo. Umesahau ya ulimwengu.
Hajasahau, hajasahau.
Umesahau.
Sijasahau, sijasahau.
Duniani ulikuwa unajiita nani? Ulikuwa unajiita nani duniani?
Sauti ya Kasuku.
Wewe ni sauti ya Kasuku. Wewe ni sauti ya Bundi. Kwa nini unajiita sauti ya Kasuku? Umetoboa toboa mwili wetu. Hii ni maiti tulikuvalisha wewe. Tukasema usiitoboe toboe. Kwa nini umeitoboa?
Nisameheni jamani, nisameheni. Dunia imetuadaa jamani. Tusameheni wenzenu, tumekosa kweli.
Kale! Fatuma, Fatuma, ulifikia kipindi ukaanza kwenda kwa waganga.
Oh, Ndio.
Tumekwambia una nguvu kuliko mganga yote, una nguvu kuliko mchawi yote.
Ziliisha.
Ulikuwa na hazikwisha, ulikuwa na yeye bibi yako hapa.
Alikuwa ananikataa, alikuwa ananikataa huyo, ananikataa namfuatiza mama Vintichi huyo, nilikuwa namsema sana huyo bibi. Bibi nikimwomba msaada.
Ulimkataa mwanetu.
Oh,
Yeye mwenyewe akufuata masharti huyo.
Fatuma, ulimkataa mwanetu.
Hakufuata masharti hata mara moja, na kila nikimwelekeza haelekezeki.
Mwanambago, tusaidieni.
Saidie.
Mwanambago, tusaidieni.
Wamekupokea, utabaki hapa, utabaki mizimuni duniani, narudi Fatuma peke yake.
Hapana, hapana, nitetee, nitetee jamani, nitetee na kuomba jamani, tusaidie jamani.
Nitasaidiwa na nani? Ndio maana kumtegemea. Watu watasema nimemtoa kafara mimi.
Huyu sio mwanao.
Bibi yangu huyo, bibi yangu.
Tulishakwambia huyu sio mwanao. Tulikumbuka kae naye kwa muda ili wasikutese walimwengu, lakini sasa wamemkubali, huyu atabaki.
Afadhali nashukuru. Mimi si Mwanambago, nashukuru jamani, mimi Oh.
Huyu atabaki kuzimu.
Mimi si Mwanambago mimi. Mimi nifanyaje jamani? Ndio namtegemea huyo, mimi nitaenda kuishi vipi jamani?
Tunaomba, tunaomba, hatutorudia tena.
Tunaomba
Mimi naomba nirudi kule na kwenda mjukuu wangu, twende wote nikamsaidia, tutorudia tena. Tutawafatisheni mnavyotaka nini, tutafata, mtupangie masharti yoyote, tupo tayari sisi kufata.
Ndio.
Au unasemaje Fatuma?
Ndio, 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 ndio bibi, ndio bibi, ndio bibi.
Tulieni tufanye tangazo la kibiashara. Mwanambago Clinical Center, tunafanya biashara ya kuuza hirizi. Tunakutumia, unatuma pesa, sisi unatuambia ulipo, hapo hapo nakuta hirizi linapumua kiunoni mwako.
Hey.
Kati!
Laila ilo irizi.
Hii ni tamaa ya pesa ambayo imeweza kunivaa mimi. Ni tamaa ya pesa.
Mwanambago. Oh.
Sasa kama kiongozi wetu unakuwa hivyo, je, sisi wazukuru wako tutafanyaje?
Nitawapa dawa Fatuma, nitakupa dawa ambayo utaenda kupaka katikati ya Kenya, katikati ya Kenya.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Nipende na vijana.
Hilo ndilo nilokosea, hilo ndilo nilokosea. Ulivuruga masharti hayo.
Ah. Walinipenda wenyewe.
Inama hapa, nitakuchanja chale mbili kila Mombasa. Mombasa moja chale moja, Mombasa ya pili chale nyingine.
Mombasa watatu.
Una Mombasa tatu na Mombasa mbili tu
Mbili.
na Kenya moja.
Kenya moja.
Mombasa mbili.
Ina maraka, toa nguo zote, toa nguo zote, toa nguo zote.
Sawa, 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 sawa.
Hakuna aibu katika mizimu.
Wakulu, wakulu, wakulu.
Leo watu wa ulimwengu huu tutawaziba macho kwa kuonyesha kila kitu hicho nacho Mama Khadija kwa ndani.
Sasa huko mzimu kumuumbua, yaani wewe unamuumbua, sio adhabu hiyo, sio adhabu. Mpunguzie adhabu hiyo, adhabu unampa ni kubwa.
Tutawafumba macho, hataona, hataona chochote. Vua nguo Fatuma, huyu ni mjukuu wako, tunakusikiliza wewe kiongozi wetu.
Ah, usimfanyie hivyo, hiyo ni adhabu sasa unataka kumpa. Wewe nisikilize mimi basi kwa muda huu, achana na huyo.
Kiongozi, ngoja tujaribishe mara ya kwanza, ngoja tujaribu kama atakubali bila. Bibi, bibi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo bibi. Sasa nilikuwa nauliza, Fatuma, tumfanyeje kwa kukosea masharti ya ulimwengu? Baada ya wewe kufa, mwana alipomzaa yeye aliomba tumtuze, aliomba tumlinde, lakini leo mjukuu wako hatusikilizi. Tumfanye nini?
Huyo kumsamehe tu. Kwa sababu gani ninavyokuambia? Huyo binadamu kaumbwa na tamaa, ila kwa funzo ulompa safari kuhangaika sote, maana na mimi pia kanifanya nimehangaika, kuhangaika kulala ambaye sehemu sio sahihi. Hiyo tumejifunza kiukweli, hatutorudia tena. Labda tupe tu masharti ambayo ya kurudi kule kwenda kuishi, tunaishije? Tuishi kama hali yetu ya mwanzo, kuwaroga watu na kuwaua, kunyonya damu za watu, kuua watoto wadogo, kuua mizukule, kusababisha maajali njiani.
Kuweka misukule,
Sisi tuko tayari kila kitu, sisi tuko tayari, lakini sio
kila kitu.
Bibi, tumezikumbuka nyimbo zako. Tulisema sauti ya kasuku sio ya wanadamu. Tulikwambia utaimba sauti mbaya, sauti ya bundi, wewe ukaenda kuimba sauti ya kasuku ili walimwengu watukupende. Sasa tutakuchukua sasa. Ulitamani kuwa mwanamuziki?
Hiyo nayo upande mwingine ndoto yangu kaa nataka kuwa na Bibi Kidude vile.
Wewe ni mzee,
Sasa Bi Kidude wewe kijana.
wewe ni bibi,
Kama kafanana na mimi jamani Bi Kidude.
wewe ni bibi, yule ni mwanadamu, wewe ni mzimu. Huu mwili uliovaa ni wa maiti.
Nalijua hilo Mwanambago, Mwanambago.
Tunakupa kazi, tutakupa kazi Fatuma. Fatuma,
Nitaipokea, nitaipokea, nitaipokea.
Fatuma, tunakupa kazi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Utaenda kulala mochwari siku 3 na maiti ya kiume ya moto moto
Ile ambayo sasa hiyo nitakayofika ndio inaingia.
inayoingia, na hiyo maiti hiyo imepata ajali, sehemu zake zitabaki. Oh, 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 oh.
Nitafanya.
Utambeba mtoto tumboni mwako, utamwita Mlekwa, atakuwa ni mtoto wa kiume.
Toba, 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 toba. Nitafanya mizimu ya Mwanambago. Na hakikisha hili naenda kulifanya. Na hakikisha hili naenda kulifanya mapema iwezekanavyo. Mizimu ya Mwanambago inisaidie, inipe nguvu zangu zote.
Mmekubalika, mmekubalika, mmekubalika.
Nimekubali. Ndio, ndio, ndio.
Khadija, imba wimbo, imba wimbo.
Bibi imba.
Kwanza nashukuru kwa kunikubali nirudi tena kule duniani.
Kurudi duniani bado, kurudi duniani bado hatujapitisha. Imba wimbo,
Oh, mizimu ya Mwanambago.
Eduma ana makelele. Ah, sauti ya bundi kwa hiyo. Eduma ana makelele.
imba sauti yako, ile sauti ndiyo sauti yako na ndiyo sauti ya bundi, wanadamu wanaisikia kama ya kasuku.
Eduma ana makelele, Eduma we ana makelele, Eduma ana makelele, Eduma itikia basi.
Ana makelele, ana makelele, ana makelele, ana makelele, ana makelele, ana makelele,
Eduma, Eduma we, Eduma, Eduma we, Eduma, Eduma,
ana makelele.
Ana
Kelele Eduma we, Eduma, Eduma we, huyo Duma, Eduma we.
Eduma ana makelele, ana makelele, ana makelele, ana makelele, ana makelele. Ah, Mwanambago, Mwanambago, mtupe nguvu zetu Mwanambago, zirudi kama zamani.
Tunasalaulika jamani, huko tunasalaulika, tunakuombeni mturudishie zile nguvu zetu.
Kazi umalaya tu, hamna lolote.
Maimuna huyo. Huyo ni Maimuna. Mimi sinawajua hao, nimewalea wenyewe.
Angalia na sura yake kama zindiko.
Haya, tuambie Bi Maimuna.
Kwa hiyo mtoto, wewe kwa akili yako ukaona sasa utaitwa Chimami.
Kajuaje?
Wewe ni Chimami.
Maimuna anaga kazi mbovu.
Chimami?
Ulifika kipindi mpaka unataka umwibie mume bibi yako, mume ambaye ndiye alikuwa anampa nguvu.
Ni kweli,
Wewe ni wa kwenda kuogelea katika swimming pool na bahari tumewawekea.
ni kweli, ni kweli. Mwanambago, Mwanambago, Maimuna.
Ni mwanamke gani wewe huna akili?
Tena huyo umseme kwa sababu anasema kabisa anataka kwenda kuogelea bichi na nguo inaingia piu. Sasa hiyo piu ina maana gani?
Piu ile piu inaingia kwa hapo.
Sasa
Hayo unaweza ukayaongea hapa. Hayo unaweza ukayaongea hapa. Mambo ya pio.
Mambo ya pyu unaweza ukayaongea hapa.
Piu. Kimepita piu.
Chimami, nilikuwa kwenye mwili wako, lakini sasa nitatoka na utakuwa kama mwanaume.
Ndio.
Utarudi tena duniani ukiwa mwanaume, na sasa utaitwa babu.
Jamani.
Kwa hiyo
Oh, jamani.
kwa sifa zako unaweza kujiita Chibaba.
Sasa mbona adhabu hiyo tena jamani? Mimi nimekuja hapa mnipe nguvu nirudi kama zamani tena nakuwa kama mwanaume. Ah, bwana.
Haka kabinti hakana adabu kabisa, kwa sababu tumekasikiliza mara nyingi sana maneno yake anakoongea, lakini hakana adabu. Hakana adabu.
Nilikwambia mimi, na ndio maana mimi kanitesa sana nilivyomuingia yule, kanitesa mno.
Hakana adabu.
Mwanambago.
Wewe Chimami, umepeleka wapi nywele
Nimezinyoa.
ili ufanyie nini?
Nilioteshwa usiku.
Kwamba ufanye nini?
Nizinyoe zile nywele nende nikazizike.
Vione una akili, vitu vyote unategemea kwetu. Kwa nini usikilize ndoto? Ndoto ni mawazo ya msichana.
Nilijua mmenijia jamani.
Sisi huwa hatuji kwa ndoto. Ndoto ni mambo ya kichawi, sio mambo ya mizimu. Sisi huwa tunatokea kabisa, hatutokei kama ndoto. Lakini wewe sasa umeanza kusikiliza ndoto. Ndoto ni kwa ajili ya matapeli. Ukalale wote tajiri,
Ndiyo,
ukalale wote mafanikio, ukalale wote vitu ambavyo havipo ulimwenguni.
ndiyo.
Ndoto ni kwa ajili ya wajinga. Wenye akili wa wanafanya kweli. Wenye akili hawana ndoto, wana mipango.
Niliambia nikizishika zile nywele nitakuwa na hela nyingi, yaani kama zile nywele ndo hela zinazokuwa.
Pesa za kazi gani kwako kama unaweza kufanya chochote unachokitaka bila hata ya pesa? Pesa ulitaka za kazi gani? Hapa kwangu umekuja umetoa pesa hata sumuni.
Hatujatoa, ni mizimu ya Mwanambago nyie.
Khadija, hukumwambia mjukuu wako kwamba anaweza kufanya chochote, ana nguvu zozote anazozitaka yeye.
Nimemwambia sema wewe mkaidi.
Ziliisha nguvu, nilipokonywa nguvu.
Alafu kuna kipindi alijifanya yeye ameenda kanisani. Sasa sisi na makanisa wapi na wapi?
Vua nguo zote Khadija, vua nguo zote, mjukuu wako
Mwanambago, Mwanambago.
Mwana.
akuone.
Haiwezekani. Mwanambago bwana, nisamee kwa hilo bwana.
Vua nguo zote kabla hatujakuvua wenyewe, hatujakupa uchizi ukajivulia mwenyewe huko barabarani.
Haya basi hamna neno.
Vua nguo, lakini kwa masharti. Unaenda polepole kama kinyonga. Anza kwa kunyanyua mkono huu. Nyanyua na huu. Nyanyua uso kuonyesha nguo zitoke mwilini mwako na nguo zitatoka.
Bwana subiri, subiri kwanza, subiri kwanza Mwanambago. Shusha. Huyu ni bibi. Wale wakiona watu.
Huyu anataka kunizalilisha mimi Mwanambago. Usinizalilishe, tumetoka mbali mimi na wewe.
Kwa nini umeshindwa kumlinda mjukuu wako?
Tena alikuwa muda mwingine nikiomba msaada.
Tunajua matendo yenu kabla mjaongea. Tunajua matendo yenu. Tunajua umejawa na tamaa. Sura kama zindiko. Tunakujua wewe umejawa na tamaa za wanaume. Wanaume weusi, wanaume vidali. Ina maana sisi tuliokonda twende wapi?
Hadija. Tafute kuku.
Basi wewe tupe masharti, tumekosea, tukuletee kitu gani hapa upate kunyonya damu utusamee?
Utupe mashati mengine tuwe na nguvu.
Utupe masharti kama tuje na mbuzi, kuku, ng'ombe, sisi tuko tayari kukuletea, ni mradi uturudishie nguvu zetu za zamani. Kuna wajinga wananichanganya sana mtaani, wananichezea chezea, nataka niwaloge.
Sogea hivi. Sogea huko mjukuu wangu. Sogea huko mjukuu. Nataka iPhone 14.
Plus
Mwenyewe sina hata simu hapa.
GB 512.
Mama.
Iwe na bando la wiki.
Ui.
Baba tutamkopela Tigo.
Kifurushi.
70,000 unaye?
Nataka smartphone na mimi niwe na peruza. Naona ulimwenguni. Mlichokuwa mnakifanya, mlikuwa mnafanyia wapi? Si kwenye mitandao. Tunataka na sisi mizimu inataka mitandao.
Sasa nyie si mnaona bila mitandao jamani, tena hamtumii hata bando.
Alafu pale kwa huko nyuma si kuna ule nani kile kioo. Pale ukimwaga dawa si unaona kila kitu. Kwa lazima na hiyo bando si kitu gani? Ah.
Acha. Basi. Basi kama ndio hivyo. Tunataka wali nyama. Nyama iwe imekaangwa na soda ya baridi.
Soda gani?
Yoyote ila ya baridi.
Sasa mizimu si hainywi soda za baridi, zinakunywa za moto.
Unabishana na mizimu.
Sasa
Umeona?
mimi nataka kusema hivi,
Usiseme.
Hiyo mizimu imekuwa mikali. Tushaomba msamaha jamani, mtusamee. Ukali wa kazi gani? Sisi ni wa hapa hapa nyumbani jamani.
Mwanambago.
Atarudi ulimwenguni. Ukitaka kurudi, chagua urudi kama kiumbe gani, lakini sio mwanadamu.
Sasa mimi nitaenda kuishi na nani wakati wao ndo namtegemea wa kunisaidia nguvu?
Kwa nini ulimtupa? Kwa nini ulimminya akapata uchizi?
Mzimu mnisamee. Mimi Khadija huyo niliishi naye kama mwanangu, lakini sasa muda mwingine ananivunjia heshima. Niseme hapa kabisa, na tukirudi huko nikiwa na nguvu, na msaada na mimi. Sio yeye anaenda kwa Juma.
Ulimpenda mwanadamu kuliko nyoka, kuliko umbo lako asili.
Sasa hapo nikisema hivyo Mwanambago, sikufichi, mwanadamu na nyoka wanalaza tofauti. Mimi nataka nikwambie tu kweli, japo mizimu mtakasirika. Mimi nyoka alikuwa mimi anisaidii chochote, ana ladha yoyote, ndio maana nikaenda kwa mwanadamu. Na mimi naye nikampenda ule mwanadamu.
Huna moyo, unapendaje? Kinachopenda ni moyo. Wewe ulipendaje bila moyo? Nani amekwambia wewe ni mwanadamu?
Ni tamaa.
Wewe ni mwanadamu.
Tamaa.
Tamaa za kibinadamu. Yaani unajua ninavyoona binadamu kule wana enjoy, wanafanyaje?
Wanafanya nini?
Mwanambago.
Wanafanya nini? Tulia. Wanafurahia nini wanadamu?
Sasa vile vitu vile na mimi vilikuwa vinaniuma, nikasema ngoja nijaribu, matokeo yake kumbe nimekosea, nimevunja nini? Masharti. Basi tusameeni, tusameeni, tufanye maisha hapa, turudi duniani, lakini tutakuwa kivingine, tutarudi hali yetu ile ile.
Nikamkomesha yule mama na mwanae.
Wamekubali.
Ndiyo afadhali, afadhali.
Asante.
Wamekubali. Khadija imba.
Asante mizimu ya Mwanambago.
Khadija imba, wamekubali kila kitu. Sasa muda umefika.
Narudi kule, narudi kule dunia.
Muda umefika wa kuanza kuongea chochote mnachokihitaji. Kwa kuwa wamekubali, imba wimbo, imbeni wimbo.
Imba Khadija nyimbo yako. Ile nyimbo yako narudi kule.
Narudi kule, narudi kule duniani mimi, narudi kule, narudi kule duniani mimi.
Si vile na
Ya kwamba mimi naimba mwenyewe hapa. Narudi kule duniani huwezi kuitikia wewe. Au ndio ujeuri, mpe adhabu asirudi kule duniani wewe.
Khadija hapana.
Narudi kule, narudi kule duniani mimi, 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 narudi kule, narudi kule, narudi kule duniani mimi.
Narudi kule, narudi tena ni kule, narudi kule, Narudi kule ni